Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa Tugeza Online, na tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na maoni ya mastaa wengi sana wamejitokeza kwa Haji Manara baada ya kuwa ameandika ujumbe huo mrefu akimsifia mke wake kwamba yeye sio mshamba. Kwa maanake watu wakasema kwamba mwanamke wake ambaye kaachana naye ndo alikuwa na ushamba mwingi sana, lakini huyu yeye sio mshamba. Maneno ya Haji Manara mengi kweli kweli kaweza kuandika akimsifia mke wake huyu, lakini lengo kubwa lilikuwa ni kuomba msamaha kwamba yote yaliyotokea naomba unisamehe mwanamke wangu, bado nakupenda na kuhitaji, tuendelee kuwa wote. Na mke wake pia bila hiana akawa amemjibu na kumwambia kwamba nimekusamehe pia, nakupenda na kuhitaji sana katika maisha yangu, nahitaji uendelee kuwa baba wa wanangu, baba wa familia yangu, nakupenda na kupenda kweli kweli. Leo ilikuwa ni siku ambayo wanatimiza miaka 7 toka wamefahamiana, toka wamekutana wametimiza miaka 7. Sasa hapa Aunty Ezekiel alikuja akasema kwamba mawii wifi yangu kipenzi, Rubaina bint Sarum. Wolper akaweka emoji ya upendo, lakini pia namuona hapa Zamaradi Mketema akiweka pia emoji ya upendo kwamba amependa ujumbe ambao ameuandika huyu Haji Manara. Mwijaku akaja kusema kwamba huyu ndiye Bugatti, na huyu ndiye mwanaume aliyekamilika, haoni aibu kuomba radhi mkewe hadharani. Sifa ya mme ni kuomba radhi kwa mkewe kama mimi ninavyofanya kwa mke wangu. Nawahakikishia pepo inshallah na mke wangu Haji, na mke wako Haji Manara. Asema kwamba nawahakikishia pepo inshallah na mke wako Haji Manara, mmeiva. Kalima Story pia akaja akacomment kwa kusema kwamba vipi Rushaina, huyu hapa akasema kwamba kumenoga huku jamani, njoni muone mambo ni pambe kweli kweli. Kuna akasema kwamba sasa uache tamaa brother, mimi sidhani kama ukiwa na hela ni mpaka uoe mwanamke mwingine ndio ujione fahari, mwisho wa siku ndio kama hivyo. Demu anaanza kucheat na ndo akili zinarudi. Mpende mkeo huyu ambaye ni sahihi kwako. Halafu huyo Ruby ni pisi kinoma, yani sema tu hujajua kile kidemu ni kidangaji, usingekiweza bro, na bora Mungu amekuonyesha mapema, umeachana nacho. Yule sio mwanamke sahihi kwa upande wako. Wasi kwamba wambea wenzangu mnalala mna raha gani? Shenzi nyie, mambo yamenoga huku, mpira umerudi kwa mchezaji bora. Hebu niamsheni Juma Lokole, ikibidi mwagie hata maji ya amke. Haji Manara akamwambia kwamba limempita hili sasa hivi, mishuzi tu kitandani mchana kutwa, akaandika kuku yule. Wasema kwamba blaza ungetulia tu kwanza. Wasema kwamba kaka huu, wasema kaka huo ndo ungwana na ndo maana halisi ya mtoto wa kiume kupata jando na unyago, kukaa polini ni kujifunza vitu kama hivi. Hongera sana kwako Haji Manara pamoja na Rubina binti Salum. Huyu ndo mwanaume wako, huyu ndo kipenzi chako, mfichie siri zake na yeye atakustiri kwa za kwako. Wasema hivyo Watanzania mnalalaga saa ngapi? Wasema kwamba kapagawa mtu yule saizi yako. Wasema kwamba kaka yangu kumbe una mashairi mazuri hivi, unajua kuandika kwa ajili ya mwanamke wako, nimekupenda bure kweli kweli. Wasema kaka, hakika penzi ni kikozi, kamwe halifichiki. Huwezi kukohoa kaka, kohoa tu, mapenzi bado yapo nayaona kati yako pamoja na mwanamke wako huyu. Wasema kwamba usioe tena, huyu anatosha, mvumilivu, kwani umemletea mwanamke mwingine lakini bado akasimama na wewe tu. Wasema kwamba money, when you have a good wife, don't marry a second one, you are just bring problem in your home for your selfish reasons. Kwa hiyo tunakwambia uache. Wasema happy anniversary, Allah kujalie mdumu kwenye ndoa yenu. Maneno mazuri mpaka machozi yamenitoka. Nimependa ujumbe ulioandika Haji Manara. Wasema ule msemo unaweza kuwa mzuri lakini ukawa hauna nyota. Sijui hata unataka kusema nini. Anyway, happy anniversary kwenu na Mungu awasaidie sana. Wasema anayemjua Haji Manara akaamua kutuambia tabia za yule mwanamke wake mwingine kupitia mke wake mkubwa. Fasihi kubwa sana imetumika hapa. Haji Manara ni msomi wa Kiswahili mzuri sana. Ameamua kuelezea hali ya familia aliyokuwa akiishi nayo mke wake mdogo. Alikuwa na tabia za ajabu, ameziweka wazi. Wasa kwamba haya bana, pole kwako bana Haji Manara, yote uliopitia naamini ni fundisho tosha, na kesho au kesho kutwa lazima Utakuwa unakumbuka kwamba mwanamke wako sahihi alikuwa ni huyu na hao wengine hapana kabisa, hawafai kuigwa. Wasa kwamba kwani shida iko wapi Haji Manara? Shida iko wapi Haji Manara? Acha basi makasiriko. We mwenyewe ndo ulimpenda mwanamke, alafu leo hii na unaanza tena kumtukana na kuanza kuandika vijembe vya nini, wakati wewe ndo ulimtongoza, wewe ndo ukamtaka. Sasa hivi amekukuta, unaanza kujiandikisha vimaneno vya shombo. Hatukutaki na hatukuamini tena, tumeshakufuta. Kifupi ni hivyo tu, hatuna kingine cha kusema zaidi ya hilo neno kwamba Haji Manara unajiandikisha vimaneno wakati wewe mwenyewe ndio uliyapuyanga toka mwanzo. Huyu anasema kwamba kwanza inaanzia kwenye malezi ya wazazi. Pili, unakuta mwanamke wa hivyo ni kweli sio mshamba, unakuta kashapitia maisha ya starehe kama yote, yani kwa kifupi kwenye ujana wake alienjoy sana. Sasa kutana na mtu ambaye maisha ya starehe ndo yanaanzia kwako, utajuta ndugu yangu, cause anakuwa anatamani kila starehe aijaribu kwa sababu hakuwahi kuzifanya before. Kwa kweli ndio maana unaambiwa uoe kwa matajiri ambao wanashafanya kila kitu, washafanya kila starehe, washaona kila kitu, alafu mwisho wa siku ukija kuishi naye hakuna kitu kipya kwake kigeni, anamaanisha kila kitu anakuwa ameshakifanya. Usema nakumbuka niliwahi kukwambia hapa hadharani, kwanza una jina la mwanangu, alafu ushamba huwa hauna, umetulia kabisa. Nakupenda sana Ruby, wewe ni mwanamke kweli, umemheshimisha mmeo Haji Manara. Unasema kwamba mimi naandika tena, najua sana kuandika kuhusu dunia, ila wewe Haji Manara unajua kuandika kuhusu mapenzi, uko vizuri sana. Wasema kwamba Allah wajalie heri inshallah, muone mpaka vitukuu vyenu, Mungu awalinde, mpendane kweli kweli. Wanasema nimependa, ila kaka, sio kila mwanamke anayekudanga danga ni wa kuoa, wengine ni wa kutumia tu, alafu unapita nao, unapita kushoto, kwa sababu kila mwanamke ukisema unakutana naye umuoe, utoa wanawake wangapi kakaangu Haji Manara? Utoa wanawake wangapi? Hizo ni baadhi ya comment za watu hapo. Kama nilivyotoka kusogezea, mastaa wengi kweli kweli wamejitokeza, wamejaribu kutoa maoni yao, lakini pia naona watu wametiririka wakitoa ya moyoni kabisa, wakijaribu kuelezea hili penzi la Haji Manara pamoja na huyu mwanamke wake mkubwa. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini, tutapita nayo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kuja kisha na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Na kusimamisha kwa subscribe, itatokea alama kengele, uguse mara moja.